Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz. Tuko hapa na Diamond Platnumz ameweza kuposti video kwenye akaunti yake ya Instagram, na hii video watu wengi wamedai kwamba ni jibu kwa Wakenya pamoja na Willy Paul. Ni kuhusiana na lile sakata ambalo liliweza kutokea kule Kenya kwenye tamasha la Furaha City Festival ambapo Diamond Platnumz mpaka akaacha kuperform pale, na watu wanadai ni Willy Paul ndo chanzo, japo Sallam SK akasema hapana. Ni Willy Paul ndo chanzo, japo Sallam SK akasema hapana, Willy Paul sio chanzo cha Diamond Platnumz kuto perform pale, ila Willy Paul alileta vurugu, alikuwa anafanyia na vurugu na Zuchu, ila Diamond kuto perform hizo ni mambo ya uongozi wa Diamond pamoja na organizer wa lile tamasha. Sasa Diamond bwana aliweza kuandika comment mbili tatu kwa Eric Omondi baada ya Eric Omondi kuonekana kama Eric Omondi kudai kwamba Wakenya siku zote wasanii wa Kenya wamekuwa hawana thamani ukilinganishwa na wasanii wanaokuja Kenya. Wasanii wa Kenya hawapewi heshima kama ambayo wanapewa wasanii wanaotoka nje ya Kenya. Sasa Diamond akamwambia kwamba Eric, mpaka na wewe leo hii ni wa kusema kwamba Wakenya wameonewa, wakati wewe siku zote unakuja Tanzania na kupewa heshima na vitu kama hivyo, unajua zile. So ya Diamond Platnumz bwana akasema atakuja kutoa tamko. Atakuja kutoa tamko kutokana na kila ambacho kiliweza kutokea Kenya. Lakini Diamond mpaka leo hajatoa tamko, ila ameposti video akiwa Ufaransa. By the way, aliweza kuongea hata kwenye interview ambayo alifanya kule Kenya kwenye TV ya Citizen, akadai kwamba ana show kidogo, akitoka Kenya ataenda Ufaransa, akitoka Ufaransa sijui ataenda wapi, akirudi atakuja amfanyie birthday Nilani. Sasa huko Ufaransa bwana akakutana na mtaalam Fally Ipupa pamoja na msanii wa Nigeria Simi. Na hii video bwana inaonyesha wakiwa studio wanatengeneza kitu. Hii video wako studio wanatengeneza kitu, ambako baada ya kuwa ameposti hii video akaambatanisha na wimbo wa Wale Wale, binadamu wana roho mbaya sana, wana maneno ya kukatisha tamaa. Aya bwana jamani, mimi sijuagi kuimba, kwa hivyo najiimbia imbia zangu tu. Sasa baada ya kuwa ameposti hii video hakuandika chochote. It means kwamba watu wakasema ili ni jibu kwa Willy Paul pamoja na Wakenya kwamba yeye hana muda mchafu wa kuanza kubishana bishana na watoto wadogo wakati yeye level zake ni za kimataifa. Yupo studio na Simi, yupo studio na Fally Ipupa wako Ufaransa huko. Leo aje akae aanze kubishana na Willy Paul wapi na wapi? Comment za watu ndo wanasema hivyo, sio mimi jamani. Juma Lokole akawa mtu wa kwanza kucomment kwa kusema kwamba tunafumua kwenye mshono pale pale palipoanza kupona. Akaweka emoji za kucheka sana. Yakasema kwamba Willy Paul hamuwezi Simba. Yakasema kwamba Kenya ndo kiboko yenu. Anasema kwamba akashobokee kwa nchi zingine lakini sio Kenya. Kwa sababu kwamba wala Willy Paul mwenyewe anajua na sisi wote tunajua Diamond ni mkubwa, wala Willy Paul hawezi kushindana na Diamond, lakini ni vizuri mkiendelea kumpea credit hiyo, haina shida Juma. Kwa sababu kwamba unampea credit ya bure Juma Lokole na hamuoni nilidhani umesoma kumbe una akili. Ugenini unazidi kufanya wenye makubwa wanamjua sasa, wanamjua sai. Huyu jamani sijui ameandika Kiswahili gani hiki. MC Garabia akaja akasema kwamba anasema kwamba waki wamekechi sio by the way hapa alikuwa anamaanisha wa Kenya. Sasa ameandika waki wamekechi sio kwamba Wakenya kitu imewaingia sio. Akasema kwamba unadhani akiona hii comment atambao ana maana gani huyo? Au akaja akasema kwamba akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba Eric Omondi asione hii comment aisee, maana MC Garabi hautokanyaga tena Kenya. H Baba akaja akasema kwamba we ni mtu na nusu, basi tu watu hawajiongezi, na wapa pole sana wanaopambana na wewe, na waonea huruma. Waniulize mimi, hawajui wanapambana na kivuli chako. Je, ukijitokeza watafanyaje? Acheni kupambana na kivuli cha Diamond. Mkaanza kelele Diamond Platnumz akijitokeza utafyata. Naweza muona Lion Usifyate lakini kivuli chake kwamba anasema Diamond akijitokeza unafyata, unaweza muona lion, usifyate hiki kivuli chake, pambaneni nacho mpaka mchoke. Jiandaeni na homa ya dunia. Diamond Platnumz featuring Fally Ipupa, balaa zito. Anasema kwamba la mwaka inshallah. Anasema kwamba ni H Baba featuring Diamond. Anasema kwamba mwakani ni H Baba featuring Diamond Platnumz. Anasema kwamba msiniroge tu nyie vichomi, video yetu tutaifanyia Kenya. Huyu akaanza pia kwamba sasa wewe bro, na wewe si msanii au ndo uchawa? Anasema kwamba jipromote mwenyewe kwanza. Kwanza kwamba H Baba nakuelewa sana baba. Kwa sasa kwamba Kenyans wakati wa kutawalwa umeisha sasa. Hata kama mziki wetu uko chini, let's support our own. Bien, Otile, Bahati, Jonzi, Poze, Masauti. Anasema kwamba hawa wote ni wasanii wetu. Anasema kwamba kwa upendo wa Mwenyezi Mungu, anasema atafanya kuwapandisha zaidi. Yakasema pia kwamba unashindana na mtu kakuzidi kila kitu, jamani mtaweza kweli? Au yakasema kwamba Simba la Masimba siku zote wa moto. Kama nawaona Wakenya wanavosonya huko. Yani unashindana na mtu kakuzidi kila kitu hadi dhambi, wewe mwenyewe amekuzidi. Yakasema kwamba Simi, I see my favorite artist. Au yakasema pia kwamba sisi tunawajibu watu wa ajabu kwa kazi pekee. Sisi tunawajibu watu wa ajabu kwa kazi pekee. Yakasema pia kwamba nyinyi na nyinyi kijana, anasema it's him doing his work, wewe ukiwa hapo na mshenene. Yakasema pia kwamba wile utulie tu kule Kenya. Eti wile.